Watching CFAM TV, House of Prayer.
Asante Baba uishie milele wakati huu napoenda kupata chanzo cha mioyo yetu ambalo ni neno lako ambalo linaenda kutuweka sawasawa na ibada ya siku ya leo. Bwana, zungumza na maisha yetu. Bwana, rekebisha maisha yetu. Bwana, tupatie neema ndani ya neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ni asubuhi njema. Taenda kuleta ujumbe ya kwamba taenda kuita kwamba a governing church, ama niseme kwa Kiswahili ya kwamba kanisa linalo. Ujumbe wangu ni kwamba ni a governing church, ama kwa Kiswahili kuwa na kanisa linalotawala maeneo. Kwa hivyo kama unaandika, andika ya kwamba ujumbe ni kwamba kuwa na kanisa linalotawala maeneo. Ningependa mtumishi wa Mungu anisomee Samueli wa kwanza mstari wa 7 kuanzia 12 hadi 15. Mlango wa 7 mstari wa 12 hadi mstari wa 15.
Na nitasoma katika jina la Yesu. Inasema ya kwamba ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha katika Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile ya Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena Israeli, tokea Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani katika Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake.
Hapo tunaona kuna mambo matatu ambayo mtumishi wa Mungu Samueli aliweza kufanya kwa utawala wake akiwa mtawala wa Israeli. Mambo hayo matatu ni kwamba kwanza tunafahamu ya kwamba Samueli hakuwa kiongozi ambaye ni mwanajeshi. Na mara mingi tunajua ya kwamba Israeli ilitawaliwa na wanajeshi, lakini Samueli alikuwa yeye ni mcha Mungu, hakuwa mwanajeshi. Lakini tunaambiwa ya kwamba kupitia utawala wake mambo matatu yalifanyika. Jambo la kwanza, tunaona hapo kwenye mstari wa 13 inasema ya kwamba hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Maroho wale wabaya. Sema ya kwamba kazi ya hayo maroho inafanya kanisa iwe baridi. Kanisa ikiwa baridi, tutaweza kutawala kweli? Hatuwezi. Kwa hivyo ni vizuri ilo kikundi za wainjilisti ama waombezi. Nawashukuru Mungu tuwezidi kuwaombea, maana sio kazi rahisi. Tunapokuja hapa tunasikia tu mbingu ikiwa wazi, tunaomba, tunabarikiwa. Kwa hivyo tuwe tunawaombea, tuwe tunawakumbuka kwa maombi sana, sababu sio kazi rahisi. Pia niseme ya kwamba kutengeneza anga sio kazi rahisi. Hebu naomba mtumishi anisomee Psalms, Zaburi 110 mstari wa 2.
Nasoma mstari wa 2, nasema Bwana ataionyesha, Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zake, uwe na enzi kati ya adui zake.
Amen. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema ya kwamba unaweza fanyika malango. Tunaelewana hapo? Bwana asifiwe. Unaweza ukafanyika malango hata labda nyumbani kwako pia, ama kanisani, ama pia unaweza kufanyika malango mahali pale unafanya kazi. Na ningeomba asubuhi ya leo Umwombe Mungu akusaidie ufanyike malango.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu amerudisha mtumishi wa Mungu Baba Askofu na Manga na ikatawala na ikajulikana. Bwana asifiwe sana. Mapepo ya Tanzania akajua, mapepo ya Kenya akajua kuna kanisa ambaye inatawala mahali hapa, na ndio maana mtu akipagawa mahali popote inasemekana sifa, pelekeni sifa, maana ni hospitali ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini imejulikana? Ni utawala anatawala. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa ambaye inatawala, jina la Yesu libarikiwe, inakuwa hospitali. Haleluya! Mapepo. Kuna mtu siku ingine na ni mchungaji anatuma, anamwambia pelekeni kwa kanisa la Sifa Manda, hapo ndio matibabu wenyewe. Haleluya! Hapo ndio komanda iko ya kiroho ambayo inatawala anga. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini hajasema peleka government ya serikali? Maana ndio kubwa, maana inatibu ugonjwa, lakini amesema mwambie pelekeni tu mahali hapo. Haleluya! Kanisa inalotawala lazima mbingu itatingisha. Haleluya!
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hello, everybody. It's Acts chapter 3.
Matendo ya Mitume mlango wa 3
It starts with a beautiful gate.
ni inataka kutueleza.
When I look around the houses, like to have a very nice entrance.
Nikiangalia maeneo haya, muko na malango mazuri ya kuingilia,
Huge gates and many colors,
muko na rangi tofauti tofauti za kupendeza
beautiful decorations.
na mapambo mazuri.
In our story, behind that beautiful gate, there was a beautiful church.
Katika historia yetu kanisa zuri
In that church, we can read in the Bible,
tunaweza soma katika kanisa,
God was living itself inside.
Mungu alikuwa anaishi ndani yake.
So if you want to talk to God, you better go into that church.
Ukitaka kumjua Mungu lazima uingie katika kanisa hilo,
They called it the Temple of Yahweh.
ili uingie katika hekalu la Mungu.
Peter was on the way to this temple.
Petero alikuwa katika hekalu.
Even though he had a new idea in his mind, he still followed the old tradition.
Hata hivyo alikuwa na mambo mapya ndani ya akili yake.
Because he thought inside that temple, God is very close to him.
Akadhani akawa anawaza kwamba akiwa ndani ya hekalu la Mungu basi Mungu anaishi karibu naye.
He wanted to pray there, and before he entered, he saw somebody on the floor.
Alipotaka kuomba mahali pale chini ya sakafu,
That thing was not so beautiful. It
hapo mahali palikuwa pazuri mno,
was a sick man.
ulikuwa ni mahali pazuri mno zaidi. Kulikuwa na mtu mgonjwa mahali pale.
The Bible tells us for 40 years, even more than 40 years, he couldn't walk.
Biblia inatueleza kuhusu miaka 40 ya mtu huyu aliyekuwa mgonjwa,
And from the minute of his birth, he had to be a man who can walk.
na kwa muda huo wote, kwa muda tu mchache ama kwa dakika chache aliweza kutembea.
In Maasai culture, walking is very important.
Katika tamaduni ya Kimasai kutembea ni jambo zuri mno.
Moving your body is very essential to get the food, to hunt the animals, to take care of your cattle.
Kuondoa mwili wako ama kuondoa miguu yako wakati unapochunga mifugo yako.
If someone is lame in Maasai culture, I think he has no reason to be alive.
Na katika tamaduni ya Kimasai, mtu anapokuwa kiwete hana umuhimu wa kuishi.
Now, since this lame man lived in a big city, his family decided he's useless unless he's begging for money.
Na kwa sababu huyu mtu kiwete alikuwa anaishi katika mji, watu wake waliona kwamba hana umaana na alikuwa ni mtu wa kuomba mara kwa mara.
For many years in the morning they carried him to the temple. In the evening they collected him together with the money.
Kwa muda wa miaka mingi walikuwa wanambeba asubuhi, wanampeleka katika hekalu, kisha wanamregesha masaa ya jioni baada ya kishaokota pesa.
Now we should make a test. We stay 1 week in front of that church begging for money. Then we know this situation.
Na hivyo basi wakawa wamemweka katika eneo la kuingia katika kanisa ili awe anaomba pesa watu wanapoingia katika hekalu la Mungu.
Peter came, he wanted to pray, and then he saw that man. And I wanted to be there to join and to witness that situation.
Wakati Petro alipokuwa anaingia katika hekalu pale, akampata mtu huyo akiwa amekaa katika malango yale akiwa tayari kuwaomba pesa, naye pia akawa anataka kuona ni nini huyu mtu alikuwa anahitaji.
Peter said, I don't have gold, I don't have money, but he took the right hand, pulled the man, and you know what happened? You all know what happened.
Basi Petro akachukua mkono wake na akamshika mtu huyu na akamwinua, akamwambia kwamba sina fedha, sina chochote, na akamshika na mkono wake na kumwinua, na nyote mnajua ni nini kilichotendeka baada ya hapo.
You and you and you and I should stay 1 week outside on the floor, not moving.
Mimi na wewe tunafaa tuchukue muda wa wiki moja tujaribu kukaa chini ili tuone matokeo yake.
After 1 week, somebody comes and says, you are allowed to walk.
Baada ya muda huu ambao tutakuwa tumekaa chini, mtu atokezee huo na kuambia kwamba basi amka na utembee.
If we need to go to toilet, we cannot walk.
Kama unataka kwenda katika haja zako zote, basi hata hauwezi kuondoka mahali pale.
If we want to dress up ourselves, we cannot do it ourselves.
Kama unataka kuvaa nguo vizuri, huwezi kuvaa vizuri.
And now one man say, you walk, you are able to walk.
Na basi hivyo mtu mmoja tu atakwambia kwamba ukaweze kuamka na ukaweze kutembea.
We can read in the Bible how happy the man was, jumping and running and praising God.
Tunaweza soma katika Biblia vile mtu huyu alivyoshikwa na furaha, alivyoruka na akafurahi zaidi ndani ya moyo wake.
His body was lame and now it's active.
Alikuwa kiwete na sasa amekuwa mtu mzima. Yes.
They didn't understand what happened.
Hawakuweza kuelewa jambo lililotendeka.
They say, in this name, it's not possible.
Wakasema kwa huyu mlemavu haiwezekani,
Because Peter used the name of Jesus Christ.
kwa sababu Petero alitumia jina la Yesu Kristo,
And they say, no, it's not Jesus Christ.
na wakasema sio Yesu Kristo.
We have to understand the situation. They also believed in Jesus Christ, but they had their own understanding of Jesus Christ.
Tunafaa tuelewe kwamba kulikuwa na ufahamu wa kumwelewa Yesu Kristo, lakini wao hawakuwa na huo ufahamu wa kumwelewa Yesu Kristo.
They had a man-made image of Jesus Christ.
Walikuwa tuna mawazo yao ya kibinadamu kuhusu Yesu Kristo.
They say Jesus Christ must be 1, 2, 3, 4, 5.
Wakasema Kristo lazima awe ni moja, mbili ama tatu hivi.
He must kick out the Europeans from Israel.
Lazima atoe hawa watu,
He must heal all the sick.
lazima atibu watu,
He must feed all the hungry.
lazima alishe watu,
And he must stop all the wars.
na lazima asimamishe vita vyote.
And he must sit inside the temple on the golden chair and ruling everywhere.
Na lazima huyu Kristo aingie ndani ya hekalu, akae katika kiti cha dhahabu ili aweze kutawala katika eneo hilo.
And they say, what we saw as Jesus Christ is not the one.
Na kile ambacho tumekiona katika huyo Yesu Kristo si hicho ambacho tunachokifahamu.
So we must be carefully ourselves, you and I, that we don't worship man-made gods.
Na basi hivyo mimi na wewe tunafaa tuwe makini ili tusiabudu miungu ambayo imetengenezwa na wanadamu.
I use the name of God, I use the name of Jesus Christ, I use the name of Holy Spirit.
Ninalitumia jina la Mungu wetu, nalitumia jina la Yesu Kristo, na ninatumia pia jina la Roho Mtakatifu.
But, lakini, I must be careful that I am not worshiping my own human-made understandings.
Lakini hivyo basi ninafaa pia niwe na ufahamu kwamba siabudu katika miili yetu ya hali yetu ya kawaida ya ubinadamu.
And as a visitor in Namanga, I don't need to go inside the churches. I can stay 1 mile away. I still hear what they are preaching.
Na kama mgeni katika mji huu wa Namanga, si lazima niingie katika hekalu, basi naweza hata kaa mbali, lakini bado nitadumisha kumwabudu Mungu wangu.
Huge, huge loudspeaker carry the sounds all around the valley.
Basi hivyo utasikia kila sauti, kila maeneo.
But my message to these churches, and maybe you talk to them, be careful, don't worship man-made gods.
Na ujumbe wangu ulionileta mahali hapa ni kwamba msiabudu miungu ambayo imetengenezwa na wanadamu.
Don't fall before pictures which are painted by humans.
Msiabudu haya mabango ambayo wanadamu wametengeneza.
We can read chapter 4. They didn't agree and they didn't dare to punish. Normally they should have punished Peter because he was against the law inside the church.
Ukisoma katika sura hiyo ya 4 katika Matendo ya Mitume utaona kwamba kulingana na vile Petero alifanya, basi walikuwa na uamuzi wa kuweza hata kumhukumu ama hata kumpiga kwa jambo lile alilolifanya.
Can you go to these yelling and screaming churches, the prayers? I don't think it's gospel. Sometimes I think are humans, and tell them, where's your faith? If you have faith, you don't need to scream.
Basi unapoingia katika mahekalu zingine ama sehemu zingine, kunakuwa na hali ya mchanganyiko, hali ya nduru tofauti, na unapoangalia unaona kwamba kuabudu kule hakupendezi, ama ni kama ni wamebadilisha na kuweka uungu ndani ya wanadamu.
Peter had authority,
Na Petero alikuwa na mamlaka,
and he didn't do to shout and to jump around.
na yeye hakuenda kuzunguka kila mahali ama kujisifu.
He took the man by the right hand and pulled him.
Akamchukua mwanaume ule na mkono wake wa kulia na akaamuka.
That's all. I want to move to a different book in the Bible. It's the Gospel of Matthew. Just a short visit.
Nataka kuondoka katika kitabu kingine ambacho kitabu cha Mathayo.
Matthew is full of miracles.
Kitabu cha Mathayo kimejaa miujiza mingi.
Matthew wanted to say, look, this is the Son of God because he made so many miracles.
Na Mathayo alitaka kueleza watu kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na akaonyesha miujiza mingi aliyoifanya.
Jesus touching this man, touching that woman, and they got healed instantly.
Yesu Kristo alipokuwa anagusa watu tofauti tofauti na wakapona kabisa kabisa.
Jesus told the demon, get out.
Na Yesu Kristo alitoa hata mapepo
And the demon had to leave.
na mapepo yakaondoka.
I don't read in any sentence that Jesus made a big noise, a big dancing, a big shouting.
Yeye hafahamu ni wapi Kristo aliweka makelele mengi ama alirukaruka ndiposa mapepo haya yaweze kuondoka, ila tu alitumia maneno na mapepo yakaondoka.
There was a huge storm on the water. A storm, yeah. A storm, heavy wind.
Kulikuwa na dharuba kubwa,
People were afraid that the boat will capsize.
na watu wakawa wameogopa mno kwamba boti lao lingezama.
They wake up Jesus, say, help us.
Na wakaenda wakamwamsha Kristo, tusaidie mwana wa Mungu.
And he asked them, where's your faith?
Na akawauliza, imani yenu iko wapi?
And he said to the storm, stop.
Na akaambia dharuba ile itulie,
And it stopped.
na dharuba ikatulia.
There was a big peace.
na kukakuwa na amani ya kutosha
And a huge silence.
na kila kitu kikatulia.
If you have faith,
Unapokuwa na imani,
if you have faith, you have authority.
ukiwa na imani uko na mamlaka.
If you have authority, you tell to the demon, the blood of Jesus, go away.
Ukiwa na imani uko na mamlaka, na mamlaka haya utaeleza mapepo yatoke, utaeleza mapepo ya nyamaze na yatakutii.
Devil, you are strong, a million times stronger than you imagine, than I imagine.
Lazima uwe na nguvu zaidi za kutoa mamlaka haya kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo.
But Jesus is always stronger.
Na kila wakati Yesu yupo.
Demon, get away in the name of Jesus. Full stop.
Na mapepo hayawezi, yanatii mamlaka haya kupitia jina la Yesu Kristo.
Can you carry that message to the churches all around?
Je, mnaweza kubeba ujumbe huu katika makanisa ya maeneo haya?
Matthew chapter 8, there was a Roman officer.
Katika Mathayo mlango wa 8 kulikuwa na ofisa wa Kirumi.
He had a servant who was very sick.
Alikuwa na mjakazi wake ambaye alikuwa ni mgonjwa.
And he knew Jesus as a Jew might be a threat approaching him, coming into his house.
Na kwa sababu alimfahamu Yesu Kristo vizuri, akamwalika ili aje katika nyumba yake.
So he sent message to Jesus. He told to Jesus, I am the boss of my soldiers.
Na akamwalika, akatuma ujumbe ili umfikie Yesu Kristo.
If I tell to one soldier go the right way, he go right.
Na akamweleza kwamba ninapoeleza wafanyikazi wangu wafanye hivi na hivi, wanafanya hivyo.
I don't need to say again, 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 again.
Na sihitaji kurudia maneno hayo mara kwa mara.
If I'm starting to yell and shout, maybe there's something wrong with me or something wrong with my servant.
Basi ninapoanza kupiga makelele, basi kunakuwa kuna shida kati ya hao wafanyikazi wangu ama mtoto wangu.
In the same way I have control over my people, you, Jesus, have control over the demons and sicknesses.
Vile tu mimi ninavyotawala ama vile ninavyoongoza wajakazi wangu na watoto wangu na familia yangu kwa ujumla, basi wewe Kristo uko na mamlaka juu ya mapepo haya na unaweza toa amri na yakakusikiza.
If you, Jesus, speak one word, my servant is well again.
Na ukisema tu neno moja tu, mtumishi wangu atapona.
Jesus said, whoa!
Yesu Kristo akasema ni vizuri mno.
Unbelievable!
Na akasema hii haiaminiki.
I haven't seen such a faith in all of Israel.
Na hakuwa amekutana na mtu mwenye imani kama huyu katika maeneo hayo.
Can you go home today having that faith?
Unaweza enda rudi nyumbani ukiwa na imani kama hii.
That faith that gives you authority.
Imani hiyo ni imani ya mamlaka.
If there's somebody sick,
Kama mjakazi ako mgonjwa,
you say one sentence
sema tu neno moja tu
and you believe it.
na uamini
Jesus Christ is stronger.
Yesu Kristo ako na nguvu,
And you believe it.
na uamini zaidi.
I don't see faith in these churches.
Sioni imani katika makanisa haya.
I see lots of noise.
Ninasikiza tu makelele
I see lots of jumping and moving.
na wengi kurukaruka na kwenda huku na huku,
But I don't see much faith.
lakini haoni imani yao.
Yes. Let's change the situation here. Let's start a new thinking. You go to your brothers and sisters. I tell them the same. There's one church near me where I stay. Every morning at 5 o'clock, they make a huge noise.
Na tunafaa tuende tubadilishe mawazo haya. Tunafaa tuende tuweke imani mpya ndani ya mioyo yao. Katika eneo analolikaa kuna kanisa ambalo linamzingira na kila asubuhi linatoa kelele kwa wingi mno.
Yelling, screaming, shouting, not like humans, but by something differently.
Wakiwa wanainua kelele mno kama kwamba hawana kitu kizuri ndani ya mioyo yao.
And I asked him why he's doing it.
Na akauliza kwa nini wanafanya hivyo?
And he said that people think if he talks normal, the Holy Spirit is not there.
Na akawauliza kwa nini mnafanya hivi? Akasema kwamba mnapoongea labda polepole na watu watadhani kwamba labda Roho Mtakatifu hako katika maeneo hayo.
Then I told him, now you should tell the people, if there's no faith, you can jump, you can scream, you can shout, it's no use.
Lakini akawaeleza kwamba mnapokosa imani, hata mnaporuka, mnapolia, mnapofanya nini, basi hakuna lolote litakalofanyika.
If you have no faith, you don't have authority.
Ukiwa huna imani, huna hayo mamlaka.
And you can switch on the loudspeakers that whole Kenya, it's useless.
Unaweza weka maspika yatoe sauti mno, lakini bila hiyo imani ni bure.
Well, now he's a bit angry with me.
Basi wakawa mambo hawaelewani vizuri.
He tells me, you don't want that we worship our God.
Asema kwamba wewe ni kama umekuja kama kizuizi ili tusimwabudu Mungu wetu.
And I tell him, maybe you worship a man-made God.
Na akawaeleza kwamba labda nyinyi mnamwabudu miungu ambayo mmejitengenezea.
So I want to close my speech. Faith gives authority. And if you have authority, you speak one sentence.
Basi nataka kufungia hapa kwa kueleza kwamba imani ni mamlaka na mamlaka yanaondoa vita.
The Roman officer speaks one sentence and his soldiers follow.
Ofisa huyo wa Kirumi alihitaji tu neno moja tu kutoka kwa Kristo ili mtoto wake apone.
If you and I have spiritual authority,
Ikiwa mimi na wewe tuko na mamlaka hayo,
we speak one sentence.
tunaongea tu neno moja tu,
The blood of Jesus is always stronger. Get away.
damu ya Yesu Kristo iko na nguvu zaidi
And it happens.
na itatendeka.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Me, I just feel like bless this man of God. One, just a very little.
Nataka kumbariki.
I used to see him walking around with some jerrycans, some things, tins.
Nimemwona kwa muda mrefu akiwa anatembea na mikebe na vibuyu vidogo vidogo,
And kumbe mimi sikuwa najua. I didn't know where he is taking all this plastics.
na sikuwa najua vitu hivi anavipeleka wapi.
But one day I come around and see when I was going around at the river,
Na nilipokuwa natembea katika maeneo ya mito nikamwona
I saw him. So kumbe those things
na vitu hivyo.
ina maana yake. Amekata yote na amepanda mbegu mbalimbali ya hizo amepanda na ameweka ambazo ni chakula. Niambia baada ya miaka sio nyingi atashangaza Namanga kwa biashara.
With those things that he has cut, he planted so many seeds, different seeds, that within a short period of time, he will surprise the whole of Namanga by feeding them.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nikaona hizo vitu, nani anayo hiyo? Wapi hiyo plastiki moja? Ile inakuwa na funiko ile ya kubeba hivi. Nafikiri iko pale kwangu hapo ofisini. Sijui kama kuna moja.
If somebody has empty plastics, the big one, you bring to the church. I collect it.
Amen. Ana eleza.
Anasema kwamba kama mtu ako na mkebe wowote ambao haukusaidia ama hauna maana, ulete tu hapa kanisani, atachukua hapa.
Lete. Ndio hii kama hii.
Oh, thank you.
Yeah, no, this is my water. Yes, I have to drink this water.
Basi anasema kama huu na anaona ni mzuri unampendeza.
Nimeona amekuwa akibeba hizi vitu mingi.
Na
Sasa I want you to this one, this gift. When you carry these things, you put, yes, I use you, yes.
Yeah. Yes. And putting like this.
Yes, and put it like that.
yes, nataka kumpatia fimbo hii wakati atakuwa anaokota vibuyu hivi, atakuwa anaweka jinsi alivyoonyeshwa, basi anatembea akiendelea ili avibebe kwa urahisi.
I say always here the gold is on the ground.
Yeah.
Na yeye anasema kwamba dhahabu iko hapa ndani ya mchangani
Yes. Yeah.
Everywhere.
na kila mahali.
Yeah, told them, tell them that one.
Gold is on the floor, you just have to collect them.
Kila kitu ambacho kiko katika mchanga ni lazima ukichukue.
The people ask Jesus, where's the kingdom of God?
Na watu wakamuuliza Kristo, ufalme wa Mungu uko wapi?
He said, it's there, you just are blind, you don't see.
Na Kristo akajibu kwamba uko hapa chini, lakini hamwezi kuona.
Salvation is done.
Wokovu upo.
But when you hear the preachers, I have the impression kingdom of heaven is not here.
Na anaposikiza mahubiri anadhani kama ufalme wa Mungu hauko hapa,
I have the impression salvation is not done.
na akadhani pia wokovu hauko hapa.
I have the impression the people and the preachers want to chase away the demons
Na akashangaa vile watu wanavyofukuza mapepo na mambo mengine kwa watu
by human power,
kwa mamlaka yao ya kibinadamu,
because they think Jesus is not strong enough.
na wakiwa wanadhani kwamba Kristo hana nguvu zaidi,
They think the kingdom of heaven is not there.
na wanadhani kwamba ufalme wa Mungu hauko hapo.
And now from this day you tell all the people salvation is done, 100%, kingdom of heaven is here, 100%.
Oh, yes. Yes, yeah. Hallelujah.
Basi nataka kueleza kwamba ufalme wa Mungu, wokovu wa Bwana uko hapa 100%.
Amen.
God is everywhere.
Glory. Yes, here.
Open your eyes.
Hallelujah.
Mungu ako kila mahali. Fungua macho yako,
Amen.
Yes, open your ears.
Hallelujah.
fungua masikio yako.
Hallelujah. My God. Hallelujah.
Jesus had a very, very bad opinion about his people. He said, you are blind and you are deaf.
Yesu Kristo aliweza kuelezea watu mambo haya kwamba nyinyi ni vipofu na viziwi.
Ni vipofu na viziwi.
And when you open your mouth in the synagogues and in the temple, it comes nonsense out of your mouth.
Basi mnapoingia katika mahekalu haina umaana wowote katika maisha yenu.
Maybe if he would stay here, he would tell to us the same message.
Hiyo ndizo habari ambazo zimemleta katika maeneo haya.
Open your eyes, open your ears,
Tufungue macho yetu, tufungue masikio yetu,
and you will see kingdom of heaven.
na mtaona ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, I'm not finished with this.
Amen. Thank you, Jesus.
Yeah. Sasa kwa hiyo mimi huwa nanyakua baraka kwa nguvu, kwa nguvu. Sasa unaona hii?
It's taking the blessing.
Anaweka hii. Alafu yeah, sometimes when you just walking, it's good. Yes, and sometimes
Wakati mwingine anapotembea anafaa ashike, ama kama amechoka sana anafaa anaegemea.
here, here. So this is a gift for you.
I use this
Basi hiyo ndio zawadi ambayo ninakupa asubuhi ya leo.
And you told me also you have, yes, a story about the stick, the stick of Moses.
story.
So next time you come and you will, yeah, next time, not, and then, not yet, not finished.
Na pia alimweleza kuhusu fimbo ya Musa, na wakati mwingine atatueleza. Hajamaliza bado.
I want to, a gift, because you have come to a Masai, a Church of Christ in Masai land.
Nataka kumpatia zawadi nzuri. Amekuja kwa kanisa la Mungu katika kanisa la Wamasai.
Mimi nanyakuaga baraka tu za,
Let me tell you, let me see.
yeah, that's your size. And that also,
Thank you, Jesus.
Who made that?
yeah, this one, this is
Who made it?
Nani alitengeneza?
special for me. It was made for me as a priest of God. And this today are very special.
Ilitengenezwa kwa sababu yangu.
And I gave you as a present to remember.
Ni nzuri.
So next time I wear it.
Yes, next time, in your own time, you wear it.
Thank you.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Na kupiga hatua ingine mbele. Bwana asifiwe. Bwana abariki sana watoto wetu. Tunaendelea tu kupokea ujumbe kabisa kupitia waimbaji wetu. Basi nakaribisha Usoliki Kwaya achukue nafasi hii ili apate kumtukuza Bwana katika wimbo za sifa ya kumtukuza Bwana Yesu.
Karibuni sana Osiligi Kwaya, mchukue nafasi hii.
cfam TV, House of Prayer.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Na tutajifunza mengi.
Naa ekipuo aiteng'en nkumok.
Ukitaka kwenda kuwa na hekima, kaa na wenye hekima.
Teniyieu nitum eng'eno naa totona taboitare iltung'anak oota eng'eno.
Ukitaka kuwa na maarifa, kaa na watu wenye ujuzi wa maarifa.
Naa teniyieu niyiolou intokitin taboitare iltung'anak ooyiolo.
Wakorintho wa kwanza, I mean, Wakorintho wa pili,
Korinto liare,
chapter 8 verse 16 to 24.
matua 8, 16 torkereri mpaka 24.
Biblia inasema hivi, inasema Musa, tungesaidiana ili tuende pamoja. Asante mzee, barikiwa. Mzee anajitahidi sana.
Enyokita oleng ele payian.
Biblia inasema, lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito.
Nejo Biblia nchere, nejo milepunyeki Enkai napik enyuata iltauja linyi tiatua oltau le Tito.
Maana alipokea kweli ya yale maonyo,
Amu etang'amua esipata enena kikoot,
tena huku akazidi kuwa na bidii.
nelo dukuya atum enyuata.
Alisafiri kwenda kwenu kwa hiari yake mwenyewe,
Nisafiri alotu enitii teyieunoto enye makewon.
na pamoja naye tukamtuma ndugu yule ambaye sifa zake katika Injili zimeenea makanisani mote.
Nikiriamariyie ilo alashe laa ore enkisisa enye nibulayie nkanisani pookin.
Wala sio hivyo tu,
Kake neme nejia ake,
bali alichaguliwa na makanisa asafiri pamoja nasi katika jambo la neema hii
kake etegelutua nkanisani piiriamariyie iyiook tenkipirta ena bae ena piris nikigira aisiai.
tunayotumikia, ili Bwana atukuzwe na ukadhihirike utayari wetu.
Nejo piisisi Enkai nibalunye erreten ang'.
Tukajiepusha na neno hili
Kake matapaash ele rorei
ili mtu asije akatulaumu
pemelotu ake oltung'ani ailaumu iyiook tenkipirta ena kishooroto nikigira aisiai.
kwa habari ya karama hii tunayotumikia. Tukatangulia kufikiri yaliyo mema,
Nikibirribirra nena supati mee tedukuya Olaitoriani ake,
si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu.
ata tedukuya iltung'anak.
Nasi pamoja nao tumemtuma ndugu yule, ndugu yetu,
Ore sii tenebo nikirriwaitie olalashe lang
tuliyemuona mara nyingi
likitadua enkata kumok tiatua mbaa kumok
katika mambo mengi kuwa ana bidii,
nchere keeta enyuata.
na sasa ana bidii sana.
Ore tenakata netadooyie oleng ina nyuata.
Haleluya.
Haleluya.
Ana bidii zaidi sana kwa sababu ya tumaini kuu alilo nalo kwenu.
Ejo eeta enyuata oleng tenkaraki osiligi tenkaraki intae.
Basi mtu akitaka kujua habari ya Tito,
Neyiolou oltung'ani enkipirta e Tito,
yeye ni mshirika wangu
ore ninye naa olenchula lai,
na mtenda kazi pamoja nami kwa ajili yenu.
olaasani tenebo nanu tenkaraki intae.
Tena akitaka kujua habari za ndugu zetu,
Teneyieu neyiolou enkipirta olalashera lang lelo apa oboitare Tito, ore lelo irkipaareta loonkanisani wenkitoo e Kristo.
yani hao ambao wako pamoja na Tito, wao ni mitume wa makanisa na utukufu wa Kristo. Basi waonyesheni mbele ya makanisa hakika ya upendo wenu
Entadua naa tedukuya nkanisani esipata enyorrata inyi
na ya kujisifu kwetu kwa ajili yenu.
wenkisisa tenkaraki intae.
Bwana tukuzwe.
Meisisi Olaitoriani.
Kama unaandika,
Tenaa kaingerito,
andika kuwa na bidii kwa kazi ya Mungu.
ingero nji atum enyuata tesiai Enkai.
Work hard
Atum enyuata
for the work of the gospel or for the work of God.
telikioroto ashu tesiai Enkai.
Kuwa na bidii kwa kazi ya Mungu na kwa kazi unayofanya.
Atum enyuata tesiai Enkai o tesiai pookin niasita.
Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza.
Nining'o.
Hapa tumesoma habari ya watu watatu
Kisoma tene iltung'anak okuni
ambao walikuwa sio watu wa kawaida katika makanisa.
leme iltung'anak le oshiake ashu le kawaida tiatua kanisa.
They were very, very wonderful brothers in the Bible or in those days of the apostles.
Ilalashera sidan apa oleng tiatua Olaitoriani ashu irkipaareta.
Mtume Paulo anazungumza, alikuwa anaongea na watu kanisa hilo akituma Tito,
Egira apa Paulo airorie kanisa, egira airriwaa Tito,
maana walikuwa wanajiandaa kupeleka michango na msaada kwa watu ambao walikuwa na njaa Na mahitaji, so walikuwa wanatumwa wapeleke mchango huo.
Kegira apa arrerrenaa tenkaraki eyieunoto apa esumash naata iltung'anak piirriwaa mewaita.
Na Mtume Paulo anazungumza, anasema na ahimidiwe Mungu aliyetia ndani ya moyo wa Tito roho ya bidii ya kufanya vitu kwa hiari yake mwenyewe.
Neeku kejito tene aiteru milepunyeki Enkai natipika enyuata atua oltau le Tito netum aitau kewon makewon.
Ahimidiwe Mungu aliyetia bidii moyo wa Tito na aweze kwenda kuwatumikia watu wengine.
Neilepunyeki Enkai natipika enyuata atua oltau le Tito nelo aisiai kulie tung'anak.
Kwa sababu sina muda, maana muda umeenda.
Ore amu maata enkata amu eshomo enkata.
Lakini kwenye lunch wanaendeleaga.
Kake ore te lunch hour naa itum ele kilikuai.
Sikiliza kanisa la Bwana.
Nining'o kanisa Olaitoriani.
Hakuna kitu unaweza kufanyiwa na Mungu kama hauna bidii ya kutafuta na kufanya yale Mungu ametuambia tufanye.
Meeta entoki nindim anoto eneme alo aisiai Enkai tenena nikiasita.
Lazima tuwe na bidii
Lazima pee kitum enyuata.
ya kufanya vitu ya Mungu na hata na vitu vyetu.
Aas esiai Enkai, ntokitin Enkai o ntokitin ang'.
Huyo ni Tito.
Ore ilo naa Tito.
Alikuwepo na ndugu mwingine mwenye sifa katika makanisa yote ya kueneza Injili, na kutokana na bidii hiyo alijulikana na makanisa yote.
Etii taa likae tung'ani lenkai oipotoki kake eitu eipoti enkarna kake eeta apa enyuata oleng nibulayie apa enkisisa enye nkanisani pookin.
Sifa zake Mtume Paulo anasema imeenea makanisani mote.
Ore tenkisisa Paulo nejo ibulayie apa enkisisa ilo tung'ani nkanisani pookin.
Wewe una sifa gani kwa kufanya?
Kaa kisisa iyata?
Una sifa za kufanya nini?
Kaa kisisa iyata? Kekisisa niasie kakwa tokitin iyata?
Unajulikana Namanga kwa sifa zipi?
Kekitayioloki te Manga tiaa kisisa?
Una bidii gani?
Kaa nyuata iyata?
Una bidii kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu, ama una bidii ya umbea na vitu vingine isivyostahili?
Iyata enyuata ormarenke ashu kulie tokitin ake neme netipat?
Hebu mwangalie mtu tu kwa macho, alafu mwambie wewe una bidii ya kufanyaga nini?
Ore oltung'ani toonkonyek, tiaki taa oltung'ani ng'ura nkonyek atua tiaki kaa nyuata tooshi iyata aas?
Nataka nisikie.
Kayieu taa naning'.
Hebu nisikie mpaka kule nyuma. Muulize mtu una bidii.
Nkilikuana kaa kenyuata natiu aja oshi iyata?
Unakuwaga na bidii ya kufanya nini? Siongee, ongea na watu, ongea na watu, speak to people.
Glory to God. Oh yes.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Maana kuna watu wana bidii ya kula sana.
Eeta etii iltung'anak oota enyuata enkinosata oleng.
Kuna watu wana bidii sana ya kula, hawana mchezo.
Kedaa enaa kitalaku.
Kuna watu wana bidii ya kutembea bure.
Neeta irkulie enyuata naa keloito ake pesho.
Na enezi Injili, asemi habari ya kanisa, azungumzi habari ya ushuhuda wake, lakini ana bidii sana ya kwa kila saa utakuta, na sio kazi anafanya.
Nemeeta orkilikuai taa eliki olino, nemelimu habari ya kanisa, nemelimu sii shakenisho enye openy. Nemesiai taa sii eesita ilo tung'ani.
Maana angekuwa na bidii ya kufanya kazi yake angekuwa mbali.
Tenemutu enyuata esiai enye, ai enata elakua.
Una bidii ya kufanya nini?
Kaa nyuata dii iyata niasie nyoo?
Ya kuongea baba baba.
Kenigira ake airo.
Mwaka huu ni mwaka wetu wa kwenda mbali na kwenda kupokea ushindi na kurithi vitu alivyotuahidia Mungu kwa bidii.
Ore ele ari naa olekipuo enelakua nikipuo ang'amu ntokitin ang' nalo Enkai aisho yiok.
Huyo ndugu mwingine Mtume Paulo anasema basi, anasema nasi pamoja na yeye, ule mstari wa 22, na pamoja na hao
Ore ilo likae alashe, ore tenebo oilo
tumemtuma ndugu yule
kirriwaitie ilo alashe likitadua enkata sapuk tiatua mbaa kumok nchere keeta enyuata.
ambaye tulimuona mara nyingi katika mambo mengi kuwa na bidii. Tukamtuma na yule ndugu, tumemuona mara nyingi na tumesikia mara nyingi
Nikirriwaa oilo alashe kitadua enkata sapuk nikitoning'o toonkolong'i kumok
kwamba ana bidii sana kwa mambo yote ya Mungu.
nchere keeta enyuata toombaa pookin.
Haleluya. Ya Kimasai inasema oltung'ani olalashe oirowua.
Haleluya. Oirowua, ee olalashe oirowua.
Nasema ndugu moto
Ejo te Kimasai olalashe oirowua
katika habari ya kueneza Injili na kupeleka ujumbe kwa makanisa.
tiatua enkitadarata orkilikuai neya ororei nkanisani.
Tumemuona mara nyingi.
Kitadua enkata sapuk.
Haleluya.
Haleluya.
Alafu akasema kwamba Ya kwamba huyu baada ya kutuma hao, baada ya kuwa nao wandugu,
Ore peeku tenebo kulo alashera, nejo orkipaare Paul,
Mtume Paulo anasema mkitaka kujua, mtu akitaka kujua habari ya Tito
teneyieu neyiolou oltung'ani enkipirta e Tito
na huyo ndugu ambaye habari zake zimeenea makanisa yote, na habari ya huyu ndugu ambaye ameonekana mara nyingi kwamba ana bidii.
oilo likae oibulayie enkisisa enye too nkanisani pookin, wele alashe odoli anaake nchere keeta enyuata.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye ni mshirika wao na washirika wetu, ni mitume na pia ni watenda kazi pamoja na sisi.
Ore lelo naa washirika lang naa irkipaareta naa ilaisiayiak tenebo yiok, ilaisiayiak tenebo yiok le Kristo, ilaisiayiak tenebo yiok.
They are Christ workers. Ni watenda kazi pamoja na sisi. Bwana asifiwe.
Bwana.
Turudie tena.
Kutembea
Haleluya. Kila mmoja sema na Bwana.
Irorie Olaitoriani Yesu.
Kila mmoja funika, hebu sema na Bwana, sema na Bwana. Mwambie Mungu atie ndani mwako roho ya bidii.
Oh, yai Enkai olau lenyuata
Mwambie Bwana kama alivyotia ndani ya moyo wa Tito.
enaa naitipika olau le Tito.
Hebu kila mmoja sema na Bwana, mwambie Bwana asante.
Irorie Enkai, tiaki Enkai ashe.
Thank you Jesus. Thank you God.
Ashe Olaitoriani Yesu.
Lord, we worship you.
Ailepunye Enkai.
We praise you, King of Glory.
Metumi olaijo iyie Enkai eseriani.
Pokea sifa na heshima. Hakuna Mungu kama wewe.
Tang'amaki enkisisa Enkai ang onchorito e Israel.
Wewe ni wa ajabu.
Ilepunyeki tenkirukoto Enkai ang.
Tupatie imani, tuongezee imani. Give us God, fill us with faith.
Ntaheyieki Enkai empiris. Ntaheyieki Enkai nanyor.
Tujaze imani ya kukufahamu, ya kukuelewa zaidi, ya kuona yale ambayo umetuandalia.
Teshetaki Enkai Yesu.
Thank you Jesus.
Isaiah Loishima.
Asante Bwana.
Asante. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu
Papa lekeper tenkarna e Yesu.
nakushukuru mchana wa leo umenena na maisha yetu.
Aisho enashe tena dama amu irorie enkishui ang'.
Tunapoondoka na kurudi kwenye shughuli za kila siku
Ore kimpang' aapuo nchugulini oonkolong'i pookin,
na kwenda kufanya kazi kwa bidii,
nikipuo aas esiai tenyuata,
kazi yako Mungu ndiyo ya kwanza,
esiai ino Enkai enedukuya,
alafu kazi zetu pia zinafuata.
nesuju isiaitin oonkaik ang'.
E Bwana, tujaze roho ya bidii na moyo wa bidii,
Olaitoriani, imputa yiok oltau lenyuata oltau lenyuata.
tujaze imani
Imputa yiok enkirukoto
ili tukuamini na kuamini neno lako
pee kiiruk iyie nikiiruk ororei lino
ulilonena nasi tangu asubuhi.
lirorie yiok aiteru peekenyu ake.
Asante Baba, endelea kuwa nasi.
Ashe Papa, madukuya eaku tenebo yiok,
Tunaamini yote ulionena katika Biblia
kiiruk pookin niroro te Bibilia
ni kweli na hakika.
naa kesipa,
Tuwezeshe Mfalme.
ndimie yiok orkingi.
Asante Baba.
Ashe Papa.
Kama kuna wagonjwa, ninanena uponyaji kwa miili yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
Tenetii iltamoyia, airoro enkishiunoto tiatua iseseni lenye tenkarna e Yesu.
wakapone kwa jina.
Nchoo eishiu tenkarna e Yesu.
Walio na mahitaji ya kazi, biashara, huduma, nanena kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka wakapokee
Loota yieunot oosiaitin, biasharani, nkisiayiare, airoro tenkitoria nchoo eng'amu iyieunot enye tenkarna e Yesu.
mahitaji yao kwa jina la Yesu. Asante Baba, maana umekuwa nasi tangu mwanzo.
Ashe Papa, amu itaa tenebo yiok aiteru.
Wabariki watumishi wako wote,
Tamayiana sika linonok pookin,
kazi ya mikono yao, wape kazi, wape biashara, wape mali na utajiri na pesa,
isiaitin oonkaik enye, nchoo isiaitin omali okarsisho pee kitum aitaki.
ili wapate ya kukutolea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, Amen.
Karna e Yesu Kristo atoomono naisho enashe. Amen.
Wote tukiwa namna hiyo, viongozi tunabaki na lunch hour ni saa 6:30.
Ore kintashe pookin kitoni ake nejia, ilarikok king'oku. Ore lunch hour naa saa sita unusu.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Nchoo emayian intae Enkai.
Hebu tusimame.
Maitashito,
Let us all stand up and tuseme wote neema, neema.
matejo pookin empiris.
Tuseme neema. Wote tuseme neema.
Matejo pookin empiris.
Neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa milele.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.